Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kuelekea pambano linaloitwa kama noma na iwe noma kinoma noma litakalofanyika pale ndani ya ukumbi wa Chabruma Mabibo mwisho jijini Dar es Salaam, kati ya Ibrahim Tamba na Juma Misumari kutoka Morogoro. Lakini vile vile kutakuwa na bondia pambano ambalo kali, support mind card, pambano kali sana kati ya Abdul Kisenga wa hapa mitaa ya Keko kutoka gym inaitwa Wanda Boxing, au sio? Yes. Kutoka gym inaitwa Wanda Boxing. Bane Abdul Kisenga mtu mwingine. Na kama mnajua historia ya boxing katika kwa hapa Tanzania mitaa ya Keko, nadhani mnaipata. Bane, naamini kabisa siku hii itakuwa kazi kazi. Abdul Kisenga anacheza na nani? Abdul Kisenga anacheza na Frank Shagembe, bondia ambaye ameshampiga Asamela Will, bondia kutoka Afrika Kusini. Asamela Will ameshacheza na mbondia wawili hapa Tanzania. Amecheza na Twaha Kiduku akampiga, alafu baada ya hapo akacheza na Selemani Kidunda wakadraw, ushaona maana. Kwa hiyo Frank Shagembe huyo kwa hapa nyumbani Tanzania bado hajacheza mechi ambazo kusema kweli zitakazoweza kumpa challenge na kuweza kuonyesha ubora wake utakaoweza kumfanya awe vizuri zaidi kati yake yeye na bondia Abdul Kisenga. Kwa hiyo tunaamini kabisa fight hii itakuwa nzuri kwa mashabiki wote wa pande zote mbili, kati ya mitaa ya huko Mabibo, kati ya hapa Keko. Maana naamini kabisa watu watakuwa wataenjoy. Tumekuja hapa mitaa ya Keko kuangalia mazoezi ya Abdul Kisenga chini ya gym yake ili kuweza kupata taarifa zaidi na story zaidi kuelekea pambano linaloitwa kama noma na iwe noma kinoma noma. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Habari za mazoezi?
Namshukuru Mungu, niko kazi kazi.
Kazi kazi. Hebu tuambie maandalizi mpaka sasa niendeleaje?
Maandalizi namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri na bado yanaendelea vizuri. Bado siku chache na nazidi kuendeleza mazoezi na kuongeza vitu ambavyo vilikopo tujavifanyia kazi.
Hebu tuambie Asamela nani Frank Shagembe unampata?
Nampata.
Ushamuona na unajua mpaka sasa unaenda kucheza na nani?
Nishamuona.
Unacheza na mtu anachezaje?
Nishajua nacheza naye Frank Shagembe yupo katika uongozi mkubwa na bondia mzuri, lakini mimi na imani uzuri wake tuonyeshana katika uzuri baina uzuri. Mimi ni mzuri zaidi yake na yeye ni mzuri zaidi yangu mimi. Kwa hiyo tuonyeshana umwamba siku hiyo kaje nani mzuri zaidi siku ya fight.
Lakini kitu gani kinachoweza kukwambia useme kwamba wewe ni mzuri zaidi yake?
Najiamini na uongozi wangu, makocha wangu na makocha takriban afika hata 10. Kwa hiyo wote nawapata mazoezi yao, mwenye huyu maneno, huyu vitendo, kwa hiyo navifanyia kazi, ananiambia maneno nafanyia kazi, ananipa kitendo nakifanyia kazi. Kwa hiyo na imani mazoezi ya mwalimu wangu ndo nitaonyesha siku hiyo, siku ya fight, na Frank Shagembe ndo nitamuonyesha kabisa kama ngumi zinachezwa vipi, nataka zichezwe vipi, na zichezwe vipi, sio ngumi za michongo, ni ngumi fight fighter.
Vizuri sana. Hebu tuambie na unaizungumziaje fight hiyo na kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, hasa maskani yako Kukeko, wategemee nini kutoka kwako kuelekea fight hii?
Kwa maskani yangu kama Kukeko na sehemu nyingine unifahamu mimi Abdul Kisenga. Sababu najulikana sehemu nyingi hususan kwa Temeke kwa ujumla. Wananijua Abdul Kisenga ni nani na wananijua ndugu yao, kijana wao, brother wao, mdogo wao na mwana wao. Mimi nafanya kazi, sinaga maneno mengi, siongeagi sana. Kwa hiyo mimi na imani tu Mungu waniombee dua na waje katika fight, waje kuona mchezo mzuri siku ya fight siku hiyo.
Hapa nilipo pembeni kama unavyoona niko na kocha wa Abdul Kisenga, umeona, na ndio mpango mzima katika kuelekea hii fight inaitwa kama noma na iwe noma. Kocha, vipi hali?
Safi, habari za saizi?
Habari za kazi?
Saa njema njema.
Shikamoo.
Marhaba, hali vipi?
Nzuri. Hebu tuambie, jitambulishe kwanza watu wakujue, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Amili, kocha wa Cuba au Wanda Boxing. Hapa yani mabondia wengi kama inavyojulikana Keko ni kitovu cha ngumi. Kwa hiyo huyu ndio atarudisha Keko ngumi. Kwa hiyo kwa mazoezi tunayopatia mimi na jopo langu la makocha, au sio bwana? Na mimi tuombe Mungu.
Vizuri sana. Vipi bondia wako mpaka sasa maandalizi unavyoyaona, kweli kwa Frank Shagembe anatoka?
Kikubwa tunamwamini Mungu. Lakini sidhani milingoti minne ndio itakaongea ukweli kati ya Frank Shagembe na Abdul Kisenga nani bora.
Ukiwa kama kocha mkongwe katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania, unaizungumziaje boxing yetu kwa kifupi unavyoiona kwa sasa na kipindi hiko cha nyuma?
Boxing kwa sasa naona kidogo imeimprove kwa sababu sasa hivi imekuwa na mwelekeo, inavutia watu wengi, na baadhi ya watu wengi wanasema kocha tuje kujifunza ngumi na sisi tunataka tucheze ngumi. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kwa wingi kwenye huu mchezo. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri tu.
Okay, una kipi cha kuwashauri mabondia, nini warekebishe, nini wafanye kuifanya boxing izidi kuwa na maslahi na kuleta faida zaidi kwa mabondia wetu hapa nyumbani?
Kikubwa nidhamu. Kikubwa nidhamu na upendo. Hicho ndio kikubwa. Yaani unapokuwa na upendo na watu na nidhamu, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Kuona wewe Kisenga jeuri, Kisenga yule jeuri, au Shegembe yule jeuri, haiwezekani. Watu hawawezi kukusupport. Lakini ukiwa na nidhamu kila kitu kitaenda sawa.
Vizuri sana. Okay, una kipi cha kuambia mashabiki wanataka kuelewa fight hii? Wategemee nini ili wawe na imani katika mchezo, namna gani, jinsi gani mtakachoenda kufanya siku hiyo tarehe 10 mwezi wa 5 katika pambano inaitwa kama noma na iwe noma?
Ni kweli. Hiyo kama noma na iwe noma, wapenzi wa Keko kwa ujumla, Temeke yote kwa ujumla, wanajua kazi ya Abdul Kisenga. Wanaijua kazi yake fika mpaka watu wa Morogoro wanaielewa kazi ya Kisenga vizuri. Kwa hiyo mashabiki wasiwe na wasiwasi na Kisenga. Kisenga yuko gado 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 kabisa, yani ile Cuba kweli, Cuba kweli. Watu wako Cuba hapa wanaumia. Sio masiara. Yani ungekuja ungewakuta mazoezini, wewe mwenyewe ungesema kweli Cuba wanauana watu hapa.
Hapo Kazi kazi.
Kazi kazi. Fresh.
Fresh kabisa.
Kisenga anashinda.
Kisenga ndio ambaye tunategemea Keko ndo sasa hivi, yani ndio kioo chetu. Yaani ukisema mabondia sasa hivi kwa Keko, mimi naamini Abu ndo atakuja kuinua Keko na watu watashangaa kwa sababu tutapiga huyo na tunao uwezo kwenda kuchukua ubingwa hata nje ya dunia kuleta hapa kwa kupitia bondia huyu. Kwa hiyo mimi nategemea yani hiyo ndio imekuwa fursa kubwa kwa sisi watu wa Keko kuonekana kama kumbe kuna jambo huku tulikuwa tunafichwa vichwa tu. Lakini sasa wamempa fursa huyu, wategemee kinachotokea hapa, tunamua mtu.
Mambo vipi?
Fresh Fresh.
Nakuaje? Fresh.
Tunamshukuru.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako sawa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasubiri tu siku ya fight itokee ili tuone nani anachukua kinyang'anyiro hicho. Lakini naamini kabisa kwa fight wetu ambaye Abdul Kisenga naweza akatupeperusha bendera ndani ya Keko Mwanga hii MKMB.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nikiripoti kutoka katika jimu inaitwa
Wonder Boxing.
Umeona mitaa ya Keko, Dragon Kaizum, UKC TV. Jamani, asanteni sana. Nashukuru sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.